Okay, tunaendelea na location kwenye CSS. Okay, kama tulipoishia mwanzo na ndo tutakapoendelea na series yetu. So location, location, location. Hopefully mtakuwa mnaona vizuri. Tunapozungumzia location ni kwamba tumeona style zetu tumekuwa tukiziandika muda mrefu ndani ya head tags, between the head tags, opening and closing tag. Opening tag ya head ni hii na closing tag yake ni hii hapa. Unaona nikikia mouse na huko na. So hapa mfano tukiwa tuna style nyingi za kuandika, itakuwa sio practice nzuri kuziandikia ndani ya head tags pamoja na au ndani ya HTML file kiufupi. So njia nzuri ya kufanya ni kuja hapa kwenye explore panel yako, Explorer panel, then click hapo, uje hapa sehemu imeandikwa ina icon cha new folder, au just tengeneza new file kwa sasa. Tuje hapa pameandikwa new file, then unatengeneza file inaitwa labda style.css. Okay. Naona hapa icon yangu imechange kuwakilisha kwamba hii ni CSS style. Kwa hiyo utapiga enter kwa ajili ya kutengeneza file la CSS. Then kitu ambacho inabidi tukifanya, tukirudi kwenye HTML file yetu, just highlight hizi zote na Control X kwa ajili ya kucut, au kwa wale ambao hawajui Control X basi unaweza uka right click then ukaja hapa kwenye ukaja kwenye cut. Okay. Kwa ukija kwenye cut unakuja kwenye file yetu ambayo tumetengeneza la CSS, then right click and paste, au unaweza kusema Control V. Okay, sasa tukishazipaste hizi, kwa kuangalia haraka haraka tunaona style zetu zote zimeondoka hapa. Style zetu zote zimeondoka. Kwa nini zimeondoka? Kitu ambacho kinabidi kifanyike kwamba kwa sababu tumechange location ya file yetu, basi inabidi tumwambie browser kwamba kupitia page hii hapa style zake ziko sehemu fulani, na njia moja ya kufanya hivyo ni kwamba itabidi tutumie tag inajulikana kama link. Okay. VS Code imerahisisha vitu. Kwa hiyo ukija kwenye link unaweza kumwambia link, au ukaja hapa kwenye link CSS, au hata ukitaka kumalizia pia sio mbaya. Link CSS ambayo itakupa relationship ni style sheet na file inaitwaje style.css. Kama jina la file yako ya CSS hujalisave style.css, basi itabidi change upeleke kwenye file yako. Okay, naomba nizipangilie vizuri ili mpate kuona. Mwana jina la file ni style.css. Sawa? Na kwa kufanya hivyo sasa hivi tunaona rules zetu zote zimerudi kama kawaida, kwamba ile color yetu hapa imechukua rangi, I mean text color yetu imechukua rangi ya pink. So that's location. Tumeona namna kufanya inline CSS kwa kuandika ndani ya tag kitu ambacho ni style, lakini pia tumeona namna ya kuandika internally, kwamba tumeandika internal lakini ni ndani ya head tags, lakini pia inaweza kaa kokote ndani ya HTML file, ila pia kuna external ambayo tumeitengenezea location tofauti, na hii ndio practice nzuri zaidi ya kuandika CSS zako. Okay, so thank you for being with me in this episode, na hopefully mtakuwa mmefaidika kuhusiana na hichi kitu, na subirini episode zijazo tuweze kuendelea na CSS.